Namna gani mtu unaweza yakatengenezwa au yakaandaliwa manukato maalum yanayokwenda sambamba na jina lako? Katika jina lako kuna mambo makubwa sana, na haya manukato lau kama yatakwenda sambamba na jina lako, ndipo hapo yana uwezo wa kutengeneza ile taqatun ijabia, kwa maana zile energy ambazo zinazopatikana katika harufi zinazotamkia jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hii sasa, yuathiru ijaba ala halati nafsiyati waljadhbi wathiqa wanajah. Lau kama manukato haya yatatengenezwa sambamba, yanakwenda sambamba na jina lako, na manukato yanayokwenda sambamba na jina lako, ndugu yangu, hayafanani na yale yatakayokwenda sambamba na jina langu mimi. Kila mtu ana aina ya manukato yake kutokana na mfumo wa jina lake, kwa ajili ya kutengeneza hamasa na hari iliyokuwa nzuri kabisa, waljadhbi na kumfanya mtu kuwa na mvuto, lakini wathiqa na kuaminika kwa watu, wanajahi na hata kufaulu katika majambo ambayo anayoyaendea, washifau min jamii maradhin, lakini kadhalika na ponyo kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Je, unajua manukato yaliyotokana na jina lako? Basi inshallah unaweza ukatutafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukatupa majina yako na sisi tukafanyia kazi yale majina yako, na kisha baada ya hapo tukapata kubaini manukato yanayokwenda sambamba na jina lako ni yepi na vipi yanaweza kukufaa hapo ulipo, tukaweza kukutumia na mpaka ulipo ukaweza kuyapata na ukayatumia kwa manufaa makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Biashara zitakwenda sawa, utakuwa ni mtu unasikika na kueleweka. Lakini kadhalika masala ya ndoa, wewe ambaye huolewi, yani unaishia kwenye uchumba, basi uchumba utakamilika. Wewe ambaye ndoa yako ina misukosuko hapa na pale, basi manukato haya au spray hii mtu unaweza kujispray tu katika mwili wako au katika maeneo ya kazi zako. Mambo ni makubwa biidhnillahi lkarim.